Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Kings Media, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco, ndiye ambaye ninayekukaribisha nyakati hizi. Mambo ni mengi kweli kweli, lakini kubwa zaidi ni usajili kwenye timu ya Yanga. Yanga wamechachamaa, Yanga wanataka kufanya mambo mazito kweli kweli kwenye timu yao. Jina la beki Kisiki ndilo ambalo nakuletea, lakini kabla sijamzungumza na kumgusa, wacha pia nikupe taarifa njema bwana kutoka Bati Quality. Hii ni kampuni bora Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata pia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu bwana, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Piga simu haraka iwezekanavyo ili uweze kupata bati zako na ofa kem kem. Bana, karibu sasa nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Kubwa zaidi, tunabisha hodi pale kwenye klabu ya Yanga baada ya kuwa na ugumu wa kumpata beki Lameck Lawi. Klabu ya Yanga bado inaendelea kutafuta beki wakati mzawa katika dirisha hili dogo la usajili. Hivyo ndivyo ambavyo taarifa zimetufikia mezani kwetu wakati huu. Yanga imelenga kumsajili na kumsainisha mkataba beki wa Fountain Gate anajulikana kwa jina la Makame ambaye anamaliza mkataba wake na Fountain Gate. Fountain Gate tayari wamemsaini Jackson Shiga kutoka Coastal Union kuwa mbadala wa Makame. Kama kila kitu kitaenda sawa, basi Yanga watathibitisha kumsaini Makame. Yanga pia inaendelea kutafuta kiungo mzawa baada ya dili la Kevin Nashon kufeli. Kumbukwe timu ya Singida Black Stars wamegoma kumtoa Kevin Nashon baada ya kuona kwamba wanamuhitaji na ana mchango mkubwa kwenye timu hiyo. Mambo ni mazito kweli kweli, na hii ndiyo Young Africans ambayo inaendelea kukiboresha kikosi chao. Lengo ni nini? Kuendelea kuwa bora kwenye mashindano kadha wa kadha. Yanga wamepambana kuhakikisha wanatimiza matakwa ya kocha mkuu wa kikosi hicho Said Lomavic ambaye ameagiza kufanya maboresho kadhaa katika vipindi hiki cha usajili wa dirisha dogo, akitaja maeneo yanayotakiwa kuongezewa nguvu. Katika maeneo hayo ni beki wa kushoto na kulia ambako tayari wamemsajili Israel Patrick Mwenda kwa mkopo akitokea Singida Black Stars. Pia anahitajika beki wa kati, kiungo mkabaji, winga wa kushoto na mshambuliaji. Katika kuanza na mikakati hiyo haraka, mabosi wa Yanga wameamua kuhakikisha wanatia nguvu kwa beki Mzenji Laurian Makame anayetumikia Fountain Gate. Chanzo cha kuaminika kweli kweli kutoka ndani ya klabu ya Yanga ikieleza kuwa uongozi wa timu hiyo wa Yanga umepeleka nguvu katika timu ya Fountain Gate ili kuhakikisha wanampata Makame ambaye amekuwa nguzo muhimu kweli kweli ndani ya kikosi hicho, na sasa wanataka waongeze nguvu. Yanga wanaendelea kuboresha kikosi chao ili mambo yawe vizuri. Huenda au mfahamu vizuri Makame, naomba nikuletee udambwi udambwi na aina yake ya uchezaji, alafu niambie kwa dili hili Yanga watakuwa wamelamba dume ama wamechukua garasa. Tushuhudie uwezo mkubwa wa Makame. Huyo ndiyo Makame ambaye anatakiwa na klabu ya Yanga. Na je, umemwonaje? Unaweza pia kudrop comment yake hapo chini, lakini ikumbukwe huyu ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania, kwa hiyo akichukuliwa hajaathiri chochote kwenye wale wachezaji wa kutoka nje ya ardhi ya Tanzania. Kwa hiyo Yanga wanachokifanya kwa sasa ni kutafuta wachezaji walioko bora wa Kitanzania ambao wanaweza kuwatumia, alafu ndio waongeze majembe kutoka nje ya ardhi ya Tanzania. Huenda hawaelewi, lakini itafika wakati utaelewa usajili unaofanyika ndani ya Yanga.
Yanga. Jina langu naitwa Cisco. Nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality. Hii ni kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigae na zile zenye matilo ya chengachenga pia zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari, lakini bila kusahau simu ya kiganjani, usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Piga simu nambari 0715 186 672, ni 0715 186 672 ili upate huduma ya bati nzuri mpaka sebuleni kwako, unaletewa bure, lakini pia utapata misumari bure. E bana, mambo ni mazito kwelikweli. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Kings Media. Hii si ya kukosa.